Mji wetu wa Kigoma mjini, mtandao wa barabara ni kilomita 330 na kidogo, lakini kila mwaka TARURA budget walikuwa wanapewa kwa miaka mitatu minne nyuma walikuwa wanapewa bilioni 1 na milioni 400 na milioni 300 na milioni 500. Barabara ya lami kilomita 1 ni sawa sawa na bilioni 1, na hizo 400 ni labda za kutengenezea mambo ya kukarabati baadhi ya sehemu. Nataka niwaambieni ukweli, barabara ambazo zimeshajengwa Kigoma mjini ni kilomita 52 tu katika hizo kilomita 300 na kitu. Kwa hiyo bado tunadai barabara zaidi ya kilomita 270. Nataka niwaambieni ukweli, TARURA kama walikuwa wanapewa kilomita 1 kila mwaka, tafsiri yake TARURA ilihitaji miaka 270 ili kumaliza barabara zote za Kigoma mjini. Sisi wote tungekuwa tumeshakufa. Nimeenda kumwambia waziri wa TAMISEMI, ndiye anahusika na barabara za TARURA. Tunaomba sana watu wa Kigoma, hatuwezi kuvumilia kila mwaka kupata kilomita 1. Tunataka mwaka huu na mwaka ujao walau tuwe tunapata kuanzia kilomita 15 au kilomita 20 za barabara za lami katika mji wetu wa Kigoma. Lakini angalieni Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, namna ambavyo ameshaiona tatizo kwenye pesa ambazo zinapelekwa TARURA ni kidogo. Kwenye hotuba yake nikiwa bungeni, Dr. Samia Suluhu Hassan amekiri wazi kwamba anaenda kuongeza pesa kwenye mfuko wa TARURA, kwenye akaunti za TARURA, kwenye wizara ya TAMISEMI, ili TARURA iongezewe pesa za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa barabara zetu za mtaani. Na zileta lami kwenye mji huu jamani, watu wa Kigoma, tusidanganyane. Na kumbukeni nilisema kama sitoleta lami msinichague 2030 tena, kwa sababu nitakuwa sifai, nitakuwa ni mbunge ambaye naenda kule kupiga kelele bila kuwa na mipango ya chini chini. Nitaziomba barabara bungeni, nitaziomba kwa waziri uso kwa uso, mimi na waziri, na nitaziomba barabara za Kigoma mjini hata kwa mke wa waziri anisaidie kumwambia mume wake nataka barabara mjini. Nachokiomba watu wa Kigoma, nachokiomba, simameni na mimi, simameni na mimi popote ambapo mnaona kuna watu wanataka kunikwamisha, shambulianeni nao nyie kabla mimi sijafika. Tunaelewana vizuri? Wapo watu ambao wanataka kujaribu kunikwamisha kwenye maendeleo ya mji huu. Naomba kabla hawajanifikia mpambane nao nyie, mwambieni tuachieni mtoto wetu afanye kazi katika mji huu.